Ndivyo hali ilivyokuwa eneo la Loruk hapo jana. Hii leo taswira ni hii: majonzi, hofu na vilio ambavyo sasa ni kama ada kwa wenyeji wa hapa miaka na mikaka. Siku ya kuamkia leo, wavamizi wanaoshukiwa kutoka jamii ya Watugen waliwavamia jirani zao wa jamii ya Wapokot na kuteketeza moto mali yao. Hilo likiaminika kuwa shambulizi la kulipiza kisasi baada ya chifu mstaafu wa eneo hili kuuawa hapo jana na wezi wa mifugo wanaodhaniwa kutoka jamii ya Wapokot. Takriban nyumba 10 zilichomwa moto yakiwemo maduka.
Walichukua tu Biblia, hawakuchukua chochote kwake, hata ng'ombe hawakuchukua.
Hii ni ile hasara ameniletea ni kubwa zaidi, kuchoma duka, store na mashine, ikiwa kila kitu ikiwa na pesa taslimu. Nafikiri ile pesa yangu imetumika kati ya hiyo vitu yote ni 3.3 M.
Licha ya vikosi vya polisi kuonekana kushika doria hapa Loruk, hofu imezidi kutanda kwani maeneo haya hayakaliki, huku polisi wakisemekana kukaa eneo la Chemolingot jua linapotua, licha ya kuwa mashambulizi mengi hufanyika usiku hapa Loruk.
Ninaelekea upande wa juu huko na sijui mahali ninaenda na vitu zangu zote niliwacha kwa nyumba. Vyombo, kila kitu, mali yangu yote iko kwa nyumba na sijui mahali ninaelekea.
Tumezunguka wiki mbili pamoja na gavana, lakini serikali ijafanya yake.
Kisa hiki kinajiri wiki moja tu baada ya ujumbe wa amani kuzuru eneo hilo uliowaleta pamoja viongozi kutoka kaunti za Pokot Magharibi, Turkana na Baringo kujaribu kutafuta suluhisho la kudumu kuhusiana na wizi wa mifugo na uhasama baina ya jamii hizo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.